Mlangoni Yesu tutaishi naye kule. Oh Bwana nipeleke kule kwa Baba, kule kwa Mlangoni Yesu tutaishi naye kule. Oh, haleluya. Oh, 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 haleluya. Yesu kuna raha isiyo na mwisho kule. Oh, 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 oh. Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kule mbinguni. Oh, Yerusalemu mpya, mji wa amani, unametameta, unapamba pamba kwa ajili yangu, kweli ni ya Oh, Yerusalemu mpya, mji wa amani, unapamba pamba kwa ajili yangu, kweli ni ya Oh, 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 haleluya. Oh, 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 haleluya. Mule ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kule. Siku inakuja ile ya furaha, tutacheza kwenye barabara ile siku inakuja ile ya furaha, tutaruka tutacheza kwenye ile ya dhahabu. Oh, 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 haleluya. Oh, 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 haleluya. Ndani ya Yesu. Je suis heureux car Jésus m'a sauvé. Par son amour, il m'a tout pardonné. Voilà pourquoi je me mets à chanter. Je suis heureux. Oui, j'aime les Galilées. L'homme des Galilées. Enlève mon fardeau, enlevé mes péchés, m'effacer. Oui, j'aime. Oh, j'aime l'homme des Galilées. J'aime Jésus, l'homme des Galilées. Enlève mon fardeau, enlevé mes péchés, m'effacer. Oui, j'aime Jésus, l'homme des Galilées. À tout être humain, la route est tracée, une nuit de fidèles. Tout est écouté, y a pas fait bonnet. Le ciel est ouvert à tout être humain. Le ciel est ouvert à tout être humain. La route est tracée, une nuit de fidèles. Tout est écouté, n'est pas fait bonnet. Le ciel est ouvert à tout être humain.
Karibisha mhubiri wa leo.
Welcome, brother.
Karibu ndugu.
The time is 10:50. You can finish 10:50.
Imekuwa
I greet the Church of the Living God this morning with great joy and wonderful name of our God, our Lord and Savior, Jesus Christ.
Ninasalimu kanisa la Mungu aliye hai mujina la mkombozi wetu Yesu Kristo.
Glad to be with you.
Nimefurahi kukuwa pamoja nanyi.
May our God bless you richly.
Mungu wetu awabariki sana.
We are thankful to Him
Tunamshukuru sana
for the blood that He shed at Calvary.
juu ya damu aliyoimwanga pale Kalvari.
He made us who were not worthy the children of God.
Alitufanya sie watoto wa Mungu, si ambao tulikuwa hatustahili.
This is why we praise His holy name.
Hii ndio inaacha tunashukuru jina lake takatifu.
And His servant read for us a wonderful scripture.
Na mtumishi wake alitusomea andiko ya mastaajabu.
It says, your God reigns.
Anasema eti wewe unatawala.
Your God reigns.
Mungu wenu anatawala.
Amen.
Amen.
From eternity to eternity,
Kutokea umilele kwenda kuumilele wengine,
your God reigns.
Mungu wenu anatawala.
And I convey to you many greetings
Nawaletea salamu nyingi
from Durban,
kutokea Durban,
where I'm serving the Lord.
pale ambapo namtumikia Bwana.
Your brothers and sisters,
Wa ndugu zenu na wadada zenu,
and your brothers and sisters from Johannesburg
na wandugu zenu na wadada zenu kutoka Johannesburg, kule South Africa,
in South Africa, and your brothers and sisters from Staunton, Virginia,
wandugu na wadada zenu kutoka Staunton huko Virginia,
and from Lewiston in Maine,
na wengine wa Maine,
and from Boston,
na wengine kutoka Boston,
and from New Hampshire,
wengine kutoka New Hampshire, wengine kutoka Iowa.
and from Iowa. They all have greeted you in the name of the Lord Jesus Christ.
Wote waliwasalimu mujina la Bwana wetu Yesu Kristo.
May God bless you richly
Mungu awabariki sana.
as we are again together this morning
Jinsi tena tuko pamoja mwa asubuhi
in order to be taught by Him.
juu tufundishwe pamoja naye.
Let us pray.
Acha tuombe.
Our Heavenly Father, Lord our God,
Baba yetu aliye juu mbinguni, Mungu wetu,
when Adam and Eve were in the Garden of Eden,
wakati Adamu na Eva walikuwa kwenye bustani ya Eden,
you were descending to speak to them.
ulikuwa unashuka kuongea nao.
Now we are not in the Garden of Eden.
Sasa hatuko pale kwenye bustani ya Eden.
Now we are not in the Garden of Eden,
Kwa sasa hatuko pale kwenye bustani ya Eden,
but we are still on the earth.
lakini tungali kudunia.
And in your word, you promised that wherever two or three are gathered together in your name, you are there in the midst of them.
Mu neno lako uliahidi, wawili au watatu wakikusanyika mujina lako, utakuwa katikati yao.
We believe, Lord God, that you are present in this time.
Tunaamini ya kwamba Bwana Mungu, kwa sasa uko hapa,
And you are here to save the souls,
na uko hapa juu uokoe manafsi,
to heal the sick,
kuponya wagonjwa
and to provide to the needs of your children.
na kujibia mahitaji ya watoto wako.
Now, Lord, Let your will be done.
Sasa Bwana, acha mapenzi yako ifanyike
It's for your glory, Father.
juu ikuwe juu ya utukufu wako.
Bless this little flock.
Bariki hii kundi ndogo,
Bless your servants.
bariki mtumishi wako,
Bless each brother and each sister
bariki kila ndugu na kila dada,
with your blessing that can never fail.
pamoja na ile mibaraka yako yenye haiwezi shindwa.
You are the God who started this work,
Uko Mungu mwenye ulianza hii kazi
and you are the only God who shall end it.
na ni wewe ndio utaimaliza.
It's all for your glory, Father.
Yote ni juu ya utukufu wako, e Baba.
Bless Israel, your people.
Bariki Israel taifa lako,
Bless your church worldwide.
bariki kanisa lako ulimwenguni pote,
Bless all your faithful servants around the world.
bariki wale watumishi waaminifu ulimwenguni pote,
And open our hearts to the spiritual understanding of your word.
na utupatie roho zenye ziko tayari kusikia neno lako.
Remove my word from my mouth
Ondoa maneno yangu kwenye kinywa changu
and fill it with your word, Father.
na uijaze na maneno yako Baba,
And rejoice our hearts
na ufurahishe mioyo zetu.
in Jesus Christ's name.
Mujina la Yesu Kristo
We have thus prayed with my thanksgivings
tumeomba na shukurani hivi juu ya utukufu yako Baba.
for your glory, Father. Amen.
Amen.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
We are going to share a word of our Father.
Tutachangia neno la Baba yetu.
We are up on the book of John, chapter 14.
Tutasoma
We read from verse 1.
mstari ya kwanza.
Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me.
Msifadhaike mioyoni mwenu, amini Mungu nami muniamini pia.
In my Father's kingdom are many mansions. If it were not so, I would have told you.
Mu ufalme wa Baba yangu muna manyumba mingi, isingelikuwa hivyo ningeliwaambia ninyi.
I go to prepare a place for you.
Ninaenda kuwatayarishia nafasi.
And if I go and prepare a place for you,
Nikienda na nikiwatayarishia,
I will come again and receive you unto myself,
nitarudi tena, nitawapokea kwangu, ili nilipo mimi nanyi mkuwe hapo.
that where I am, there you may be also. May God bless the reading of His word.
Mungu abariki usomi wa neno lake.
My beloved brothers and sisters,
Wapendwa wangu ndugu na dada zangu,
we are the people of the promise.
tuko watu wenye ahadi,
And in this time, there is a great promise that we are waiting for.
na hii wakati kuko ahadi kubwa tunangoja.
Jesus Christ promised
Yesu Kristo aliahidi
that He's coming again.
ya kwamba anarudi tena.
Many churches are talking about the return of the Lord Jesus Christ.
Makanisa mengi zinaongea juu ya ile kuja kwa Bwana Yesu Kristo.
Many people in the world,
Watu wengi ulimwenguni pote,
even some politicians,
hata wanasiasa
they speak about the return of the Lord.
wanasema juu ya kuja kwa Bwana,
But there is one thing that is not in their mind.
lakini kuna kitu kimoja hawafikiri,
They don't know why he's coming.
hawajue kwa nini anarudi.
He's coming for a purpose.
Anarudi juu ya shabaha fulani.
He came.
Alikuja kwanza, alilipa deni,
He paid the price. Because there is no one who was able to pay a price for another.
sababu hakuna mwenye aliwahi kulipia mwingine deni.
The Bible says that the soul, the price of the soul is expensive.
Biblia inasema hivi, gharama ya nafsi iko bei kubwa.
No one was able to save another.
Hakuna mwenye angeliweza kuokoa mwingine.
I could not save my brother.
Singeliweza kuokoa ndugu yangu, ndugu yangu angeliweza kuniokoa.
My brother could not save me. I could not save my sister. My sister could not save me.
Singeliweza kuokoa dadangu au yeye aniokoe.
He came himself because the price
Yeye alikuya mwenyewe Na alilipa deni.
It was very high.
Ile deni ilikuwa kubwa.
God wanted a blood that did not commit sin. God wanted a blood that did not commit sin.
Mungu alikuwa anahitaji damu ambayo ilikuwa haijawahi kufanya dhambi.
A human blood
Na ile ilikuwa damu ya mtu, ilitokea kuzambi,
came from sin. It could not redeem another.
haingeliweza kuokoa mwingine.
And God himself decided
Na Mungu mwenyewe akikamata makusudio
to take the flesh, the body,
kuchukua mwili
in order to come with a blood
juu akuye na damu ambayo haiyatenda dhambi, juu alipe deni juu ya wokovu wangu.
that did not commit sin, to pay the price for our salvation. And then, after that, after he had finished to pay the price,
Na baadaye wakati alimaliza kulipa deni juu ya kutukomboa
in order to redeem us from death to life,
kutokea kifo mpaka kuuzima,
from the darkness to the marvelous light of God,
kutokea kwenye tulikuwa,
from the darkness
kutokea kwenye giza,
to the marvelous light of our God,
kuenda kwenye ile mastajabu maisha ya Mungu,
from the slave of sin
kutokea kwenye utumwa wa dhambi
to the liberty, to the freedom of the children of God.
kuelekea kwa ile uhuru wa watoto wa Mungu.
Then he left us a promise.
Sasa akituachia ahadi akisema,
He says, let not your heart be troubled.
mioyo yenu isifadhaike kamwe.
People in the world don't know what is going to happen.
Watu wa dunia hawajue ni nini tatokea.
They are troubled in this time.
Ni kusema wao mioyo yao inahangaika.
Everyone now is talking about the Middle East,
Kila mtu yuko anasema juu ya Middle East,
the world,
vita,
Iran, America, Israel, this and that.
Iran, sijue America, Israel, hii na ile,
And everything is expensive now.
na kila kitu kwa sasa ni bei kubwa.
Everyone talking about the Middle East.
Kila mtu yuko nasema juu ya ile ngambo ingine, lakini kuna ahadi.
But there is a promise. He said, let not your heart be troubled.
Anasema mioyo yenu isifadhaike kamwe.
Amen. He's speaking to us, you and me.
Iko naongea na weye na mie,
Let not your heart be troubled.
mioyo yenu isifadhaike kamwe.
I have a plan for you.
Niko na mpango kwenu,
I'm going to prepare a place for you.
naenda kuwatayarishia nafasi.
My brother, my sister, put yourself in that.
Ndugu yangu na dada yangu, jitie pale.
He's going to prepare a place for me.
Ameenda kuandaa nafasi juu yangu,
Take it for you.
jikamatie ile fasi juu yako, hapana juu ya dunia,
Not for the world, but he's going to prepare a place for me.
lakini ameenda kuniandalia nafasi mimi, na mimi naichukua kwangu.
And I take it for me. And he said, and if I go and prepare a place for you, I will come again.
Na kama mimi naenda, mimi nawatayarishia nafasi, nitarudi tena.
So we are going to speak about the return and the coming of the Lord.
So tutaongea juu ya kurudi kwa Bwana wetu
Jesus is coming
Yesu Kristo. Anakuja
to take a bride.
kukamata bibi harusi.
Amen.
Amen.
He said,
Ana akisema hivi,
and if I go and prepare a place for you,
hata nikienda nikiwatayarishia nafasi, nitarudi tena
I will come again and receive you unto myself.
na nitawapokea kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
We can just take an example.
Tunaweza kamata mfano.
My beloved brother Amini
Ndugu yangu Amini hapa
didn't just go out like this
hakuenda tu hivi nje na akisema
and say, now I'm going to marry
sasa ndaoa
the sister, and then after that, we will start struggling.
dada, kisha pale ataanza kujisumbua sumbua, sie tutaanza jisumbua sumbua
We will start struggling to look for a place where we can live
kutafuta fasi Kwenye tunawezi ishi?
No. The brother started first by preparing himself.
Hapana. Ndugu alianza kwanza kujitayarisha.
When he saw that everything was done,
Wakati aliona kila kitu kimeisha,
that he was now ready
akikuwa tayari sasa
to go and marry and get married
kuenda na kuoa
and bring the wife into the place where he is.
na kuleta bibi harusi kwenye iko.
Then he went to perform it, to fulfill it.
Sasa akienda juu atimize ile.
And that's what he's telling us.
Na ndio maana hiyo natuambia hivi,
If I go and prepare a place for you,
nikienda na kuhatarisha ile nafasi, nitarudi tena
I'll come again and receive you unto myself.
na nitawapokea kwangu.
Now our beloved sister is no more in the parents' house.
Asa dada yetu pale haiko kwao tena, kwenye ndugu Amini iko, njoo kwenye naye iko.
Where Brother Minnie is, it's where she is. And he told us
Sasa anatuambia kwenye niko na nyie mtakuwa pale.
that where I am, there you may be also. Amen. And he's already gone to prepare a place.
Amen. Alienda kwanza kututayarishia nafasi.
Now he's at the end.
Sasa ni kumwisho,
He's coming very soon to take us unto himself,
anakuja kutuchukua kwake juu kwenye iko na sie tukue pale.
so that where he is, we may be also. Amen. My brother, my sister,
Amen. Oh, ndugu yangu na dada yangu,
be sure of this God.
weye uhakikishwe na huyu Mungu hajawahi kubadilika.
He never changed. That's why we have to look unto ourselves
Ndiyo sababu tunapashwa jiangalia na kukuwa tayari, sababu alisema mukitabu ya Mathayo, Mathayo 25
and be ready. Because he said in the book of Matthew 25, he said this, verse 13.
mstari wa 13,
He said, watch therefore,
anasema muone basi, muone basi, sababu hamujue siku wala saa mwana wa watu atakuja.
watch therefore, for you know neither the day nor the hour that the Son of Man shall come. As long as we don't know,
Wakati yote hatujue, tunapashwa kuwa tayari.
we have to be ready. It may be now.
Inaweza kuwa saa hii, inaweza kuwa baadaye ya saa moja, inaweza kuwa kesho.
It might be an hour later. It might be tomorrow. As long as we don't know,
Wakati yote hatujue, tunapashwa kuwa tayari.
we must be ready. Any time he can come.
Saa yoyote anaweza kuja.
And there are two realities that are before us.
Na kuna vitu viwili viko mbele yetu, ni kuja kwake wakati tungali hai, au kifo.
His return, when we are still alive, or death. But if we die today, in what condition are we dying?
Kama tunakufa leo, tunakufa mahali gani?
And that's very important.
Na ile ni ya muhimu sana.
This is why he said, we must be ready.
Ndio sababu alisema tunapashwa kuwa tayari.
Ready for two things.
Tunakuwa tayari kwa vitu mbili:
Ready for his return
kukuwa tayari kukuja yake wakati tungali hai,
while we are still alive. Ready to die in him.
kukuwa tayari kukufa ndani yake.
Amen. Because in him we are not dying.
Amen. Sababu ndani yake hatukufi, ndani yake tunalala.
In him we are sleeping. Amen.
Amen.
And when the trumpet shall sound,
Na wakati baragumu italia,
the trumpet shall wake us up.
ile baragumu itatushimamisha.
Hallelujah.
Amen.
My brother, my sister,
Ndugu yangu na dada yangu,
let us be ready.
ache tukue tayari.
Everything has been given to us.
Kila kitu tulipatiliwa.
We have the word of God.
Tuko na neno la Mungu.
And God sent his prophets
Na Mungu alituma nabii
with the revelation of what has been written.
pamoja na ufunuo ya ile iliyoandikwa.
And we have everything now.
Na tuko na kila kitu kwa sasa.
And the Bible says in the book of Revelation
Biblia inasema mkitabu cha Ufunuo,
19,
Ufunuo 19:19,
from verse 7.
Tunaanzia ku mustari ya 7.
Let us be glad and rejoice and give honor to him, For the marriage of the Lamb has come, and his wife has made herself ready.
Amen. Acha tufurahi na kushangilia na mupatie utukufu, sababu karamu ya mwana-kondoo imekuja na bibi harusi wake amejiweka tayari.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
And to her was granted that she should be arrayed in fine linen,
Na kwake ilipatiliwa ya kwamba kuwe tayari na vitani safi
clean and white.
ambayo vyeupe, vitani safi vyeupe,
For the fine linen is righteous acts of the saints.
sababu ile vitani vyeupe ni ile matendo mema ya watakatifu.
Hallelujah.
Amen.
My brother, my sister,
Ndugu yangu na dada yangu,
to know all the mysteries of the Bible is good.
kujua masiri zote za Biblia ni vizuri.
To know all the miracles is good.
Kujua miujiza yote ni vizuri.
But the most important thing today
Kitu ya muhimu sana leo
is to remember the return of the Lord Jesus Christ.
ni kukumbuka kurudi ya Bwana Yesu Kristo.
We have everything.
Tuko na kila kitu.
Everything has been granted to us
Kila kitu imetupatiliwa
for us to make ourselves ready.
juu ya kujitayarisha,
His wife has made herself ready.
na mke wake alijiweka au anajiweka tayari.
It's not a brother who will do it for you.
Haiko ndugu mwenye atafanya ile kwako,
It's not a sister who will do it for you.
haiko dada atafanya ile kwako.
You have to make yourself ready.
Unapaswa jitayarisha.
Everything has been granted to you.
Kila kitu imekupatiliwa,
The word has been preached to you.
neno imehubiriwa kwako.
You have this Bible open from Genesis to the Revelation.
Uko na hii Biblia kutokea mwanzo mpaka kuufunuo.
All the hidden mysteries have been revealed.
Kila masiri zilizofichwa zimefunuliwa,
And we have the full mind of God
na tunajua hata mawazo ya Mungu
for us to make ourselves ready.
juu ya kujitayarisha.
My brother, my sister,
Ndugu yangu na dada yangu,
this is why we have to learn something
hapa ndio kwenye tunapaswa jifunza kitu fulani kutokea kwenye kitabu ya Esther.
from the book of Esther. In the time of Esther, many virgins were called.
Wakati ya Esther kulikuwa mabikira mingi walioitwa,
But the matter is not to be called,
lakini shida haiko kuitwa,
because many are called,
sababu wengi wanaitwa, lakini ni wachache ambao wamechaguliwa.
but only few are chosen. The matter is not to be called,
Shida haiko kuitwa,
the matter is to be chosen.
shida ni kuchaguliwa.
Amen.
Amen.
Many virgins were called,
Wabikira wengi waliitwa,
but only one of them had to be chosen to be the queen.
lakini mmoja wao tu alichaguliwa juu akuwe malikia, lakini wa mmoja
Only one. Among many virgins. Among many virgins.
miongoni mwa mabikira wengi
In the book of Esther,
mukitabu cha Esther
there was only one condition.
ilikuwa kwenye shurti moya juu ya kuchaguliwa.
In order to be chosen, the virgin had to meet the requirements of the king.
Ule bikira alipashwa kujaza ile yote mfalme alikuwa amelomba.
Amen.
Amen.
Esther chapter 2,
Esther kipande ya pili
from verse 3.
kuanzia mstari wa 3.
And let the king appoint officers in all the provinces of his kingdom, that they may gather together all the beautiful young virgins unto Shushan the citadel, to the house of the women, unto the custody of Hegai, the king's eunuch, keeper of the women, and let their beautifying ornament be given them. And let the maiden who pleases the king be queen instead of Vashti. And the king pleased, and the thing pleased the king, and he did so.
Amen. I'm not there yet.
Esther chapter 2,
I can translate.
And let the king appoint officers in all the provinces of his kingdom,
Acha mfalme achague mwenye kuchagua mu jimbo lake,
that they may gather together all the beautiful young virgins unto Shushan the citadel,
ili wakusanye mabikira wote kwenye ile jimbo
to the house of the women,
ku nyumba ya kila mwanamke,
and to the custody of Hegai the king's eunuch,
na mpaka wawalete kwenye lango la mfalme,
keeper of the women,
ambayo ni ile lango ya wanawake,
and let the beautifying ointment be given them.
na acha vitu vya kujitayarisha wawapatie wao,
And let the maiden who pleases the king be queen instead of Vashti.
na acha binti atakayependeza mfalme akuwe malikia agombole Vashti.
And the thing pleased the king, and he did so.
Na ile jambo ikimpendeza mfalme na akifanya hivyo.
Notice, my beloved brothers and sisters,
Sasa dada yangu na ndugu yangu, Biblia inasema hivi:
the Bible says, gather together all the beautiful young virgins.
muwakusanye wale wote mabikira,
They all were beautiful.
wote walikuwa warembo
They all were virgins.
na wote walikuwa ni mabikira.
Hallelujah. The matter today is not to say that we are all the believers of the message.
Haleluya. Shida leo haiko kusema sie wote tunaamini neno.
No.
Hapana.
They all were beautiful.
Wote walikuwa warembo, wote walikuwa vijana, wote walikuwa bikira.
They were all young. They were all virgins. Amen.
Amen.
But the Bible says, let the maiden who pleases the king be queen instead of Vashti.
Lakini Biblia inasema hivi, acha yule atakayefurahisha mfalme akuwe malikia wa kugombola Vashti.
Amen. Not all of them.
Haiko wote, lakini mmoja tu miongoni mwa wale wote, mmoja tu
Only one. Among all of them, only one who had to please the king.
ambaye atafurahisha mfalme.
There was a queen there.
Kulikuwa malikia pale.
Vashti was there.
Vashti alikuwa pale,
She was a beautiful woman.
alikuwa mwanamke mrembo, lakini urembo wake
But her beauty brought pride into her heart.
ilileta kiburi ndani ya roho yake, na akikuwa mwenye kutokutii,
And she became disobedient. She became unsubmissive.
akikuwa mwenye kutokuheshimu mume wake.
Then the consequence came.
Na mashida sasa au ajala za ile ikikuja,
Beware, my brother, my sister.
ujue ile, ndugu yangu na dada zangu,
Don't say, you know, no, I'm a believer of the message.
usiseme mimi niko mwamini wa ujumbe
And Jesus has already done all.
na Yesu alishanifanyia kila kitu, mimi naweza tembea jinsi mimi napenda, kama nakuja nitaenda naye.
I can walk the way I want. If he comes, I'll go with him. Don't deceive yourself.
Usijidanganye ndugu yangu na dada yangu.
My brother, my sister. Vashti was there, the queen.
Vashti alikuwa malikia, alikuwa pale, alikuwa kwenye palace,
She was in the palace. But because she became proud because of her beauty,
lakini juu alikuwa na kiburi juu ya urembo wake, kulikuwa ajala fulani, alipashwa kutolewa na agombolewe na mwingine.
there was a consequence. She had to be removed and be replaced. And the Bible tells us this in the book of Romans.
Biblia inatuambia hivi mkitabu cha Rams,
Romans chapter 11,
mkitabu cha Waroma 11,
the Bible says, read from verse 17.
Biblia inasema kutokea ku kipande ya 17,
And if some of the branches were broken off,
kama matawi moja moja ilikuwa imekatika
and you being a wild olive tree
na ilikuwa moja ya ile tatu
were grafted in among them,
ilikuwa kubwa miongoni mwao,
and with them partake of the root and the fatness of the olive tree,
na ile yote ikikausha ile muti ambayo ilikuwa mnene,
boast not against the branches.
Wote walikuwa matawi.
Boast not against the branches.
It's Romans
Chapter 11, from verse 17.
Okay. Okay. There. Okay, thank you. Basi ninasema wamejikwaa waanguke kabisa? Hapana hata kidogo. Lakini kwa sababu ya kuanguka kwao wokovu umefikia, is it down? Mataifa.
Romans 11:17.
Oh,
Chapter 11,
11:17.
verse 17.
Yeah, 17 is here. Lakini kama matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni wa pori uliingizwa kati yao na ulikuwa mshiriki pamoja nao wa shina na unono wa mzeituni.
Boast not against the branches. But if you boast, you burn up the root, but the root you.
Usijisifu juu ya matawi, lakini kama ukijisifu, si wewe unayabeba shina, lakini shina ambalo linakubeba wewe.
You will say then the branches were broken off that I might be grafted in.
Basi utasema matawi yalikatwa kusudi mimi niingizwe.
Well, because of unbelief, they were broken off. And you stand by faith. Hallelujah.
Amen.
20.
Ni vizuri yalikatwa kwa sababu ya kutokuamini kwao, na wewe unasimama kwa sababu ya imani yako.
Hallelujah.
Amen.
You stand by faith.
Unasimama kwa imani,
Be not arrogant, but fear.
usikuwe na kiburi, lakini ogopa.
Fear God.
Ogopa Mungu.
Amen.
Amen.
Don't say, no, Jesus has already done all for me.
Usiseme Yesu alimaliza kila kitu kwangu.
I can walk the way I want.
Mimi naweza tembea jinsi mimi napenda.
I can do whatever I want.
Mimi naweza fanya jinsi mimi napenda.
Because he has already done all for me.
Sababu alifanya kila kitu kwangu.
When he comes, I'll go with him.
Wakati anakuja nitaenda naye.
No, the Bible says, fear.
Hapana. Biblia inasema ogopa.
For if God spared not the natural branches,
Kama Mungu anakosa kuepanie matawi ya kawaida.
21.
21.
For if God spared not the natural branches, take heed lest he also not spare you.
Kwa sababu usiwe na majivuno, lakini uogope. Kwa sababu kama Mungu hakuachia matawi ya asili, wala hata kuachia wewe.
Amen.
Amen.
Behold, therefore, the goodness and severity of God on them who fell, severity. But toward you, goodness, if you continue in his goodness. Otherwise, you also shall be cut off.
Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka. Ukali lakini kwako wema wa Mungu, kama ukitaka katika wema wake, kama sivyo wewe vile vile utakatiliwa mbali.
Amen. Yes, my brother, my sister.
Ndiyo ndugu yangu na dada yangu,
Pride goes before destruction.
kiburi inaanza mbele ya anguko.
God says, severity, severity of God on them who fell.
Mungu anasema hivi, maovu ni vibaya vinavyopata wale wanaoanguka.
But toward you, toward you,
Lakini ninyi, lakini mimi,
toward me, goodness of God.
wema wa Mungu
At a one condition,
Na shurti ni moja,
If we continue in his goodness.
kama tunaendelea kuishi muwema wake, hapana kipande.
Not halfway. The Bible says, he who shall persevere until the end,
Biblia inasema ule mwenye atavumilia mpaka mwisho ni ule ndio ataokolewa.
the same shall be saved. My brother, my sister, we have to fear God.
Ndugu yangu na dada yangu, tunapaswa kuogopa Mungu.
We have to walk not by sight,
Hatupaswi kutembea kuona tu,
but we have to walk by faith.
lakini tunapaswa kutembea muimani.
Amen. Hallelujah. You stand by faith.
Amen. Shimama muimani.
The scripture says his wife has made herself ready,
Andiko inasema mke wake amejiweka tayari
and to her was granted that she should be arrayed in fine linen,
na kwake imepewa vitani swafi, vitani safi, vitani ambavyo viko safi,
clear and white. She should be arrayed.
avyo vitapatiliwa kwake.
Yes, my brother, my sister, we have to know how to make ourselves ready.
Ndiyo ndugu na dada yangu, tunapaswa jua jinsi ya kujiweka tayari.
We return to the book of Esther, chapter 2.
Tunarudia kitabu ya Esther au Esteri sura ya 2.
We take verse 12.
Tunachukua versi ya 12.
Now when every maiden's turn was come to go in to King Ahasuerus, after she had been there 12 months, according to the regulations for the women, for so were the days of their purification accomplished, 6 months with oil of myrrh, and 6 months with perfumes, and with other preparations for beautifying women.
Basi wakati ilipokuwa zamu kwa kila msichana kuingia kwa mfalme Asuero, wakati alipokwisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, maana hivi siku za utakaso wao zilitimia miezi 6 kwa mafuta ya manemane, na miezi 6 kwa manukato na kwa vitu vya utakaso wa wanawake.
Though they were beautiful,
Likuwa warembo, ijapokuwa walikuwa warembo,
but they were given all that was needed for their beautifying.
lakini walipatiliwa kila kitu iliyohitajiwa juu ya wajitakase.
So every virgin had to do everything in order to please the king.
Ni kusema kila bikira alipaswa kufanya kila kitu juu afurahishe mfalme.
Ah, my brother, my sister, we receive all of us the same word.
Ndugu yangu na dadangu, na sie wote tulipokea mafuta ile ile.
We have received all of us the same message.
Sie wote tulipokea ile ile ujumbe,
But how are we using this word?
lakini tunaitumia je?
Are we mixing the word with the things of the world?
Je, nitachanga neno na vitu vya dunia?
Because they all receive the same thing.
Sababu wote walipokea vitu vya ufanana, kila mmoja wao
Each one of them received all what needed for the purification.
alipokea kila chenye kilikuwa kinahitajika juu ya usafi wake.
But remember one thing.
Lakini ukumbuke kitu kimoja, mu kitabu ya Roma, samani, mu kitabu ya Wakorinto, Wakorinto wa kwanza kipande ya 6, Biblia inasema kumustari wa 10, samani ni mstari wa 12, Biblia inasema
In the book of Romans, sorry, in the book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 6, the Bible says, in verse 10, verse 12, the Bible says, all things are lawful to me,
kila kitu kimenipatiliwa mimi,
but all things are not expedient.
lakini haiko kila kitu ndio kina mafaa kwangu.
Yes, my brother, my sister.
Ndiyo ndugu yangu na dada yangu, kila kitu kimepatiliwa kwangu, lakini haiko kila kitu ndio vile kinajenga.
All things are lawful to me, but all things are not expedient. Choose what is expedient.
We chagua chenye kinajenga. Amen.
All things are lawful to me,
Kila kitu kimeniruhusiwa,
but I will not be brought under the power of any.
lakini sitachukuliwa mateka juu ya kimoja wao.
Amen.
Amen.
All things have been given to us.
Kila kitu kimepatiliwa kwetu.
All things are lawful to us.
Kila kitu kimepatiliwa kwetu.
We can walk like all other people.
Tunaweza tembea sawa vile wengine watu.
We can do all that all other people do.
Tunaweza fanya vingine ndio watu wengine wanafanya.
But we have to choose
Lakini tunapaswa chagua nini yenye inajenga, nini yenye inapendeza Mungu.
what is expedient, what is pleasing God. This is what we have to do.
Ile ndio tunapaswa fanya.
In the same book,
Mwile ile kitabu Wakorinto wa kwanza, ukienda ku kipande ya 10,
1 Corinthians, if you go to chapter 10, it's repeating the same scripture.
inasema, inarudilia ile ile andiko.
But at the end it says,
Kumwisho nasema
all things edify not.
kila kitu haiko njoo vile kinajenga.
You can read that in 1 Corinthians
Unaweza soma ile Wakorinto wa kwanza
chapter 10, verse 23.
10:23.
All things edify not.
Haiko kila kitu njoo vile kinajenga.
We have to choose what is edifying.
Tunapashwa chagua nini yenye inajenga.
We have to do everything, my brother, my sister,
Tunapashwa fanya kila kitu, ndugu yangu na dada yangu, juu ya kufurahisha mfalme.
for us to please the King, our King, the Lord Jesus Christ.
Mfalme wetu ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo.
We have to do everything that is needed for us to please him.
Tunapaswa fanya yote juu tumpendeze.
The Bible says, verse 15, Esther chapter 2.
Esther kipande ya 2:15 nasema hivi.
Now when the turn of Esther, the daughter of Abihail, the uncle of Mordecai, who had taken her for his daughter, was come to go in unto the king, she required nothing but what Hegai, the king's eunuch, the keeper of the women, advised.
Amen. Basi wakati ilipokuwa zamu ya Esther binti ya Abihaili mjomba wa Mordekai, ambaye aliitwa kuwa binti yake, kuingia kwa mfalme mwenye kulinda wanawake, naye Esther alikubaliwa mbele ya macho ya wote ambao walimtazama.
They all received the same things for their beautifying.
Wote walipokea vyote juu wajitakase, lakini Esther
But Esther didn't follow the others.
hakufuata vyenye wengine walikuwa wanafanya.
She followed only the advice of the eunuch who was the keeper of the women.
Alifuata mashauri ya ule toashi, merci, ule toashi mwenye alikuwa akichunga wanawake.
Because it's only him who knew the will of the king.
Ule tu ndio mwenye alikuwa anajua mapenzi ya mfalme,
And the one who knows the will of our God
na mwenye anajua mapenzi ya Mungu wetu, amen, ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Ghost. Now when the Holy Ghost comes into my brother to speak to us,
Na wakati Roho Mtakatifu anakuya ndani ya ndugu yangu kutuongelesha,
we have to pay attention to that.
tunapashwa sikiliza.
My brother, my sister,
Ndugu yangu na dada yangu wote
all of them, they received the same things
walipata vyote.
for them to make themselves beauty, more beauty, because they were already beautiful.
Walikuwa warembo, lakini jua kuwe warembo zaidi,
For them to make themselves more beautiful
kusudi wakuwe tena warembo zaidi,
in order to attract the king.
juu ya kuvutia mfalme.
But one of them, Esther, he said, I will not follow the world.
Lakini mmoja katikati yao, Esther akasema, sitafuata ulimwengu,
I will not follow the beautification of the world,
sitafuata urembo wa dunia,
but I will follow the advice
lakini nitafuata mashauri ya ule anayejua Mapenzi ya mfalme.
of the one who knows the will of the king. And the Bible says, and Esther obtained favor in the sight of all them that looked upon her.
Na Biblia inasema eti Esther akipata neema, kila mtu aliyemtazama akimpenda.
Amen. Amen. Not only the king, all them who looked at her,
Amen. Haiko tu mfalme, wote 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 wenyewe walimtazama.
they appreciated her.
Oh, wakimkubali.
My brother, my sister,
Ndugu yangu na dada yangu,
if we do the will of the king,
kama tunafanya mapenzi ya mfalme,
then we shall be appreciated.
hivyo tutakubaliwa.
That's why the Bible says in the book of Hebrews chapter 13 verse 7,
Ndio sababu Biblia inasema mkitabu ya Waebrania 15 mstari 13 mstari wa 7,
it says, obey those who are ruling over you.
eti mutii wale wanaowaongoza.
Obey our beloved brothers who are leading you.
Mutii hawa ndugu wenyewe wanaoongoza,
They are leading you in Christ.
wiko naongoza katika Kristo, muwatii.
Obey them. Let them do it with joy.
Acha waifanye na furaha,
That will be profitable to you.
na ile itawaletea mafaa kwenu.
Amen.
Amen.
My brother, my sister, God loves us.
Ndugu yangu na dada yangu, Mungu anatupenda, ndio sababu iko natuonya.
This is why he's warning us. He's coming very soon. He wants to find us ready.
Anakuja muda si mrefu, anapenda tukute tuko tayari.
How shall we get ready?
Tutakuwa je tayari?
It's by doing his will.
Ni kufanya mapenzi yake.
Esther required nothing, nothing else. Esther required nothing else.
Ile njoo yenye nalombwa.
Esther didn't ask for anything else.
Esther
All the things that they gave to her, she put aside.
hakulomba kingine, kila kitu alimpatia alitia pembeni, alitia pembeni.
She put aside. We have all those shops selling all those things that you can buy and you paint yourself, you do everything to be like all others in the world.
Tuko na mashope wanauzisha kila kitu. If kama unaweza uza na unaanza jipaka kila kitu saa vile wengine mudunia,
But we don't pay attention to that.
lakini hatuangalie wao,
We pay attention to the advice of the servants of God are giving to us.
tunaangalia shauri yenye mtumishi wa Mungu iko anatupatia.
Hallelujah.
Amen.
Because she did so, and she obtained favor
Sababu alifanya vile na akikubaliwa
in the sight of all those who looked unto her.
mumecho wale wote waliomwangalia.
My brother, my sister, his wife has made herself ready.
Ndugu yangu na dada yangu, na mke wake alijiweka tayari, na ilipatiliwa kwake kuvikwa ile kitani safi ambayo ni cheupe.
And it was granted to her to be arrayed in fine linen, clean and white. For you to be arrayed,
Juu apatiliwe ile,
for you to be clothed,
juu avikwe ile,
you must first remove what you have.
unapashwa tosha ile kwanza yenye uko nayo.
Amen. Amen.
Amen.
You must first remove what you have.
Unapashwa tosha ile yenye uko nayo.
My brother can bring me something to wear.
Ndugu yangu anaweza niletea kitu ya kuvala, mbele nivale, ndaanza tosha yenye mimi navala.
Before I wear it, I'll first remove what I'm wearing. And here, my brother, my sister,
Amen. Na ndugu yangu na dada yangu,
listen to this.
musikie hii.
This is why Jesus said,
Hii njoo iliacha Yesu anasema, kama unapenda kunifuata, jikatale.
if you want to follow me, deny yourself.
Amen.
Deny what you are.
Jikatala chenye uko, katala chenye uko nacho, na uchukue msalaba yako kila siku, kila siku.
Deny what you have. And take up your cross every day. Every day. Not one day.
Hapana siku moja, hapana wakati unakuya kanisa, hapana wakati unaona ndugu au wakati unaona dada, lakini kila siku kwenye uko, kamata msalaba yako na unifuate.
Not when you come to church. Not when you see the brother or you see the sister. But every day, wherever you are, take up your cross and follow me. And the Bible says in the book of Ephesians,
Na Biblia inasema mkitabu cha Waefeso,
this is where the problem is,
hapa ndio kwenye uko shida,
to deny ourselves.
kushikatala.
The Bible says Ephesians chapter 4,
Biblia inasema Waefeso 4
from 17.
kuanzia 17.
This I say therefore and testify in the Lord, that you no longer walk as other Gentiles walk.
Waefeso 4:17 inasema hivi: basi ninasema neno hili ya Ephesians chapter 4 verse 17.
Yes.
Okay. It's not there. Basi ninasema neno hili na kushuhudu katika Bwana, hata musitembee tena kama mataifa wanavyotembea katika ubatili wa nia zao.
Having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart.
That's right. Ufahamu wa uliotiwa giza, waliotengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulio ndani yao, sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Oh, not the blindness of the eyes,
Amen. Sababu ile kupofushwa kwa macho yao,
not the blindness of the eyes,
haiko kupofushwa ya macho, ni kupofushwa ya roho.
but the blindness of the heart. Why the heart?
Jua nini roho?
Because the word of God, we believe it in our hearts.
Juu neno la Mungu tunaiamini muroho yetu.
And if somebody is blind
Kama mutu ni kipofu
in the heart, he doesn't believe the word of God.
muroho, yeye haamini neno la Mungu.
Who being past feeling have been given themselves over unto licentiousness, to work all uncleanness with greediness.
Waliokwisha kufa na kujitia wenyewe katika mambo ya uasherati, kutenda uchafu wote kwa choyo.
Now, those are the Gentiles in the world.
Wale ni wenye mataifa kwenye ndani ya dunia, lakini
But you have not so learned Christ.
ninyi hamukujifundisha Kristo hivi.
If so be that you have heard him,
Ikiwa mulisha musikia,
and how did you hear him?
na mulimusikiaje?
It's when the servants of God are preaching to you the word of God.
Ni wakati watumishi wa Mungu iko na fundisha neno la Mungu.
It's God speaking to you.
Ni Mungu anayewaongelesha.
If so that you have heard him and have been taught by him, as the truth is in Christ Jesus.
Lakini ninyi hamkufundishwa hivi Kristo, ikiwa mulimusikia na kufundishwa katika yeye, kama kweli kweli ilivyo katika Yesu Kristo.
What did we learn from Christ?
Tulifundishwa nini kwa Kristo?
That you put off concerning the former way of life the old man,
Amen. Mwondoshe kwa maneno ya mwenendo wenu wa mbele yule mtu wa zamani
which is corrupt according to the deceitful lusts.
anayeharibika kwa kufuata tamaa za udanganyifu.
Amen.
Amen.
Put off. We put off.
Mumutoe, tumutoe, tunamutoa.
We remove. We remove that life of the old man,
Tunatoa ile maisha ya ule mtu wa kale
which was living through the deceitful lusts.
ambayo ilikuwa kuishi juu ya tamaa za ovyo ovyo.
And then because we have removed that old man,
Na juu tumetoa ule mtu wa zamani, tumetoa ile uzima
we have removed that life through faith in the blood of Jesus Christ,
kupitia imani na damu ya Yesu Kristo,
and be renewed in the spirit of your mind.
na tunafanyiwa wapya kwenye ile 23, oui.
23. And be renewed in the spirit of your mind,
Na kuondoshewa ndani ya ule mutu wa akili zenu,
and that you put on the new man. Hallelujah.
na muvae ule mutu mpya.
We first put off the old man,
Kwanza tunatoa ule mtu mpya wa kale
and we are renewed. We are renewed in the spirit of our mind.
na tunavikwa tena, tunabadilishwa kwenye mawazo yetu,
We have become a new creation.
na pale tunakuwa viumbe vipya.
Then we put on, hallelujah.
Sasa
We put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness.
tunavala ule mtu mpya ambaye Mungu akisha kuumba kwenye uhaki wake.
Hallelujah. My brother, my sister, this is why the Apostle Paul
Ndugu yangu na dada yangu, ndio maana Mtume Paulo
is beseeching us to not be conformed to the world.
anatuambia kwamba tusifanane na ulimwengu.
Amen.
Amen.
We must not be conformed to this world.
Hatupashwe kulinganishwa na ulimwengu hii.
He said he's going to prepare a place for us.
Amesema alienda kututayarishia fasi.
And we must not be conformed to this world.
Hatupashwe jilinganisha na hii dunia.
We can read it in Romans chapter 12.
Tunaweza soma Waroma 12, Waroma 12,
Romans chapter 12, from verse 1.
Waroma 12 mstari wa kwanza.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu, mutoe miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu na kupendeza Mungu,
And
ndiyo utumishi wenu ulio na maana.
amen. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Na musifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mugeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hallelujah.
Amen.
That you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Mujue ni nini iliyo mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
My brother, my sister, in this age
Ndugu yangu na dada yangu, mwa hiki kizazi,
in which we are living,
hiki kizazi ambamo tunaishi,
it's in this age that the bride shall be raptured.
ni mwa hiki kizazi ndio bibi harusi atanyakuliwa.
It's in this age that his promise shall be fulfilled.
Ni mwa hiki kizazi ambapo ahadi zake zitatimilika.
I will come again and receive you unto myself, so that wherever I am,
Nitarudi tena na nitawapokea kwangu, juu kwenye niko na nyinyi mko pale.
you may be also. It's in this age, my brother, my sister.
Ni mwa hiki kizazi, ndugu yangu na dada yangu.
And the servant of God, Brad Branham, said something.
Na ndugu Brother Branham alisema kitu fulani, ningelipenda tukisome pamoja.
I would like if we can read it together. He said this.
Alisema hivi.
He said this in the sermon, Modern Events Are Made Clear by Prophecy.
Alisema hivi juu ya manyakati za sasa. Okay, let me to
Paragraph 62.
62 paragraph.
Now and with patience we have to wait for this, for the prophecies that's promised, every one of them must be fulfilled in its age.
Maintenant, c'est avec patience que nous devons attendre cela. Les prophéties qui sont promises, chacune d'elles Doit s'accomplir dans son âge, dans son âge, dans son âge.
Amen.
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 For it foretells us, the author, that the author has before done this, and we were to see him do it again.
Amen. En effet, cela nous annonce, l'auteur l'a déjà annoncé, et nous nous attendons à ce qu'il agisse ainsi de nouveau.
What a time it is that we're living in.
Quel temps nous vivons?
Something like a calendar.
Prenez quelque chose comme un calendrier.
You look at the calendar to find out what day of the year you're living in.
Vous consultez le calendrier pour connaître les jours de l'année dans lesquels vous vivez.
And you look at God's Bible to see what age you are living in.
Mais vous regardez dans la Bible de Dieu pour voir dans quel âge nous vivons.
We are not living in the Methodist age,
Nous ne vivons pas dans l'âge méthodiste
the Baptist age.
ou dans l'âge baptiste.
We are living in the bride age.
Nous vivons dans l'âge de l'épouse.
Amen.
Amen.
The calling,
De l'appel,
bringing back to God through a channel that he promises to bring it back in.
du retour à Dieu par les canaux par lesquels il a promis de ramener cela.
Amen.
Amen.
He promises to do it.
Il a promis de le faire.
Yes, my brother, my sister.
Ndiyo ndugu yangu na dada yangu,
According to God's plan,
kulingana na mpango wa Mungu,
this is not the age of a religion confession.
hii haiko kizazi ya madini kurudia pamoja
Just to proclaim that we are religious, we are religious.
au kusema sie tuko tu watu wa dini, tuko tu watu wa dini.
It's no more the time to claim that we are the believers of the message.
Haiko tena wakati ya kusema tuko waamini wa ujumbe.
No, this time we must go beyond the proclamation
Hapana, hii wakati tunapashwa enda mbali zaidi na ile kujiita,
and live the message. And live the message.
na wanapenda ujumbe. Oh, okay.
Kuishi.
Na kuishi ujumbe. Merci. Merci.
Not just to claim to be believers,
Hapana tu kusema huko muamini,
but to live the message.
lakini kuishi ujumbe.
Hallelujah. It's in this time, my brother, my sister.
Amen. Ni mwai wakati ndugu yangu na dada yangu,
This message was not given to make a denomination,
hii ujumbe haikuletwa juu ifanyiwe kidini sawa vile tunaona leo.
as we see today. No.
Hapana, kutokea mwa hii ujumbe
From this message will come out the bride word.
mutatoka bibi harusi neno.
Amen.
Amen.
My brother, my sister, this is why we have to be the bride word.
Ndugu yangu na dada yangu, hii ndio inaacha tunapashwa kuwa bibi harusi neno.
We have to be. Amen. We have to be the bride word.
Amen. Tunapashwa kuwa bibi harusi neno.
We say that he's coming to take the word of his word
Tunasema anakuja kuchukua neno ya neno lake na roho ya roho yake.
and the spirit of his spirit. So we must be the bride word.
Asi tunapashwa kuwa bibi harusi neno.
This is why the message was given.
Njoo chenye kiliacha ujumbe na paniwa.
Even if you are the poorest person in the world,
Hata kama uko masikini muwote mdunia,
even if you lack everything that is needed in the world,
hata kama unakosa kitu chenye kinahitajika mdunia,
but to be part of this message
lakini juu uko mmoja wa ujumbe, ni neema ya Mungu.
is the grace of God. Hallelujah.
Amen.
So my brother, my sister, we must be clothed,
Usema ndugu yangu na dada yangu, tunapashwa vikwa
because no one will inherit the heavenly house being found naked.
juu hakuna mwenye atariti zile nyumba za mbinguni na iko uchi.
We must be clothed.
Tunapashwa vikwa.
And clothed with what?
Na kuvikwa na nini?
With the spiritual character which is received from the Word of God.
Pamoja na zile tabia Za kiroho ambazo zimetokana na neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And the Second Corinthians says this,
Wakorintho wa pili inasema hivi,
chapter 5,
mstari wa 5.
from verse 1.
Wakorintho wa pili mstari wa 5, verse yake ya kwanza.
For we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, we have a building of God, a house not made with hands, eternal in the heavens.
Kwa maana tunajua ya kwamba nyumba ya dunia ya hema yetu ikibomolewa, tuna jengo linalotoka kwa Mungu.
For in this we groan.
Sababu
In this we groan.
mwa hii mwili tunateseka.
Yes. And we can testify, all of us.
Na tunawezi shuhudia sie wote
We groan in this house,
tunateseka mwa hii nyumba.
earnestly desiring to be clothed upon with our house which is from heaven.
Lakini nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele katika mbingu.
Hallelujah.
Amen.
If so be that being clothed we shall not be found naked.
Maana kweli katika hii tunaugua tukitamani sana kuvikwa na makao yetu.
Not be found naked,
Tusikutaniwe wenye uchi,
but clothed.
lakini wenye kuvikwa.
Clothed with what?
Kuvikwa na nini?
With the spiritual character that is received from the Word of God.
Na zile tabia za kiroho ambazo zinatokana na neno la Mungu.
Rejoice and be glad.
Ninyi mfurahi na mshangilie.
Rejoice, my brother, my sister, and be glad, because the marriage of the Lamb has come.
Furahi ndugu yangu na dada yangu, tufurahi sababu harusi ya mwana kondoo inakuja.
Hallelujah. And his wife has made herself ready.
Amen. Na ule mke wake amejiweka tayari.
It was granted her to be clothed in the fine linen,
Ilipatiliwa kwake kuvikwa kitani nzuri safi nyeupe.
clean and white. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says this in Matthew 22,
Biblia inasema hivi kwenye Mathayo 22 au 22,
from verse 1.
kipande yake ya kwanza.
And Jesus answered and spoke unto them again by parables and said, The kingdom of heaven is like unto a certain king who made a marriage for his son,
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mifano akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyefanyia mwanawake harusi,
and sent forth his servant to call them that were bidden to the wedding, and they would not come.
akatuma watumwa wake kuita wale walioitwa kwa harusi, lakini hawakukuja.
Again he sent forth other servants, saying, Tell them who are bidden, Behold, I have prepared my dinner, my oxen and my fatlings are killed, and all things are ready, come unto the marriage.
Amen. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambie wale walioitwa, tazameni, nimetayarisha karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vyangu wamekwisha kuchinja, na vitu vyote ni tayari, kujeni harusini.
But they made light of it.
Lakini walicheka,
They made light of it.
wakicheka.
And the Bible says, and went their ways,
Biblia inasema na wakienda zao,
one to his farm,
mmoja kwa shamba yake,
and another to his merchandise.
mwingine kwenye biashara yake.
See how many of us here,
Ona tuko wangapi hapa?
and how many people are in this area.
Ni watu wangapi wenyewe iko mwa hii eneo?
How many people are in Maryland?
Watu ngapi wenye uko Maryland?
How many people are in Washington, D.C.?
Watu ngapi wenye uko Washington DC?
But how many people are here?
Na watu ngapi wiko hapa?
But God is calling here.
Na Mungu iko naita hapa.
The Bible says
Biblia inasema hivi,
they made light of it.
na wakicheka.
And the remnants took his servants and treated them shamefully and slew them.
Nao waliobaki walikamata watumwa wake wakawatendea kwa jeuri na kuwaua.
But when the king heard thereof, he was angry.
Lakini mfalme akakasirika wakati alisikia hivyo,
And he sent forth his armies and destroyed those murderers and burned up their city.
akatuma majeshi yake, akaharibu wauaji wale na kuteketeza mji wao.
Hallelujah. Amen.
Amen.
My brother, my sister, it's the grace of God that we have recognized the time of our visitation.
Ndugu yangu na dada yangu, ni neema ya Mungu tumetambua wakati wa kutembelewa kwetu.
Jesus stood on the Mount of Olives.
Wakati Yesu alikuwa kiketi kwenye mlima wa Mizeituni,
He looked unto Jerusalem.
akiona Yerusalemu, akilia juu ya Yerusalemu.
He cried over Jerusalem. Prophets were sent
Oh, manabii walitumwa
to gather the children of God,
kukutanyisha watoto wa Mungu na waliuawa.
and they were killed. They didn't recognize the time of their visitation.
Hawakutambua wakati wa kutembelewa kwao.
And Jesus cried, my brother, my sister, this is the time of our visitation.
Na Yesu akalia. Ndugu na dada yangu, hii ni wakati ya kutembelewa kwetu.
Even if others are despising it,
Hata wengine wiko na izarau, acha tuendelee, acha tuvumilie.
let us persevere. Let us persevere. My brother, my sister, we shall be crowned.
Ndugu yangu na dada yangu, oh, tutavikwa mataji.
Jesus came.
Yesu akikuja, na ilikuwa juu yao,
It was for them. They didn't find in him any reason for him to be killed.
hawakuona sababu zenye zingeliacha wanamuua,
But they told Pilate that he should slay him.
lakini wakiambia Pilato anapashwa amsulubishe,
And this is why, because they have rejected him,
na injo iliacha wanamkatala,
that salvation came unto us, the Gentiles.
na pale pale wokovu ikikuja kwetu sisi mataifa.
Because if Israel did accept Christ,
Juu Israeli wangeliitikaka Kristo,
we would have been lost.
tungelipotea.
But because they rejected him, then salvation came unto us, the Gentiles.
Lakini juu walimtupilia, wokovu ikirudilia mataifa.
The Bible says in the book of Acts of the Apostles, Acts of the Apostles,
Biblia inasema mukitabu ya Matendo ya Mitume mstari wa 15 14.
chapter 15, verse 14. Simon has declared how God at the first did visit the Gentiles to take out of them a people for his name.
C'est vrai.
Acts of the Apostles, chapter 15, verse 14.
Yes. 15, 14. 16, 14.
15, chapter 15, verse 14.
Okay. 15, 14. Simeoni ametueleza namna gani Mungu alivyoangalia mataifa kusudi achague toka kwao watu kwa jina lake.
Hallelujah. And that's you and me.
Amen. Ule ni wewe na mimi,
Because they rejected the Messiah.
sababu alitupilia Mesia
And salvation came unto us.
na pale wokovu ikikuja kwetu.
And we return to Matthew 22,
Tunarudilia Mathayo 22 mstari wa 8.
verse 8. Then said he to his servants, The wedding is ready, but they who were bidden were not worthy.
C'est vrai. Get there. 22:8. It says this. Halafu akawaambia watumwa wake, harusi ni tayari, lakini wale walioitwa hawakustahili.
Amen.
Amen.
This is where we have to recognize and accept the grace of God.
Hapa ndio kwenye tunapashwa elewa na tuitike neema ya Mungu.
We were without Christ.
Tulikuwa hatuna Kristo.
We were alienated from the citizenship of Israel. We were alienated from the citizenship of Israel.
Sisi tuliambatanishwa na sisi tulikuwa mbali na watu ya Israeli.
We were without God in the world.
Tulikuwa hatuna Mungu mudunia.
But we have received the grace of God.
Lakini tulipata neema ya Mungu.
We didn't have hope.
Hatukukuwa na tumaini.
We were alien of the covenants of the promise.
Lakini tumekuwa wenyeji wa
We were alien. We were alien of.
tulikuwa wageni wa ile maahadi,
Yes. Without hope in the world.
bila tumaini mudunia.
Now we said verse 9,
Lakini mstari wa 9,
go you therefore into the highways, and as many as you shall find bid to the marriage.
kwendeni basi hata njia panda za barabara, na wote ambao watawaona, mutawaona, muwaite kwa harusi.
Amen.
Amen.
Go you therefore into the highways.
Mwende mabarabara.
There you are. In the highways, you find people of any type, any kind.
Kule mabarabara munakuta watu wa kila aina.
You find the different colors.
Munakutana rangi tofauti,
You find the different tongues and tribes.
watu wa kusema malugha, makabila mbalimbali,
You find educated and uneducated.
watu waliosoma na watu wasiosoma.
You find the thieves.
Unakuta wezi, unakuta walevi, unakuta wasiostahili,
You find the drunkards. You find the murderers. You find the bad people and the good people.
watu wazuri na watu wabaya.
You find the poor and the rich people.
Unakutana matajiri na wasio matajiri.
You find all kinds of people in the highways.
Unakutana aina mbalimbali.
Now the king said, he said to his servants, go into the highways and you call, call.
Lakini mfalme akisema na watumishi wake, mwende kwenye mabarabara, muite, muite.
Hallelujah.
Haleluya.
My brother, my sister, we were in the highways.
Ndugu yangu na dada yangu, sisi tulikuwa kule kwenye mabarabara, hatukustahili.
We didn't deserve it. We were in the highways.
Tulikuwa kwenye mabarabara.
Slander.
Oh, tumetupiliwa kule.
Slandering, slandering,
Tukisengenya,
lying, stealing, drinking, committing adulteries, doing all evil things.
tukisema uongo, tukiiba, tukilewa, tukifanya uasherati, tukifanya hivi vyote vibaya.
But God says, don't look to them.
Lakini Mungu akisema, musiwaangalie wao, musiangalie venye walifanya, usiangalie wenye wanafanya, wewe waite, waite.
Don't look to what they have done. Don't look to what they do. You call them. Call them. He comes to you, and you too come.
Anakuja kwako, na wewe kuya, na wewe kuya ndugu.
Come, brother, come. You say, oh, me?
Mie.
How come?
Oh, vipi?
Look at me.
Ona mie.
Me. He said, yes, you.
Ndiyo weye.
Come as you are.
Kuya ginzi huko.
He's calling you.
Iko na kuita.
The king is calling you.
Mfalme anakuita.
Hallelujah. The grace of God.
Haleluya. Neema ya Mungu.
We were lost in the highways, doing things like all others.
Tulikuwa tumepotea kwenye mabarabara,
Doing things like all others.
tukifanya vitu kama wengine, na mfalme akisema wende waite, oh, walete kwenye harusi.
And the king says, you go and call them. Bid them to the marriage. Hallelujah.
Haleluya.
My brother, my sister.
Ndugu yangu na dada yangu, oh, ni wakati
Oh, it's time. We stop.
tunaachia pale.
God willing, we shall continue tomorrow.
Mungu akiruhusu tutaendelesha kesho.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Bless you.
Mungu awabariki.
May God bless the preacher,
Mungu awabariki mhubiri, mtumishi wake.
his servant. Amen.
Amen.
It really was powerful message,
Ilikuwa ujumbe yenye nguvu,
powerful sermon,
ujumbe yenye nguvu ambayo iligusa mioyo yetu.
which touched our heart. The topic was
Kichwa ilikuwa
the coming of our Lord Jesus Christ.
kukuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
When he comes,
Wakati anakuja,
is he going to find you ready?
je, atakuta tayari?
Me ready?
Mie tayari?
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
And we know that he going to take the bride word.
Na tunajua atachukua bibi harusi neno.
He's not going to take anyone who loves the world.
Hatachukua yule anayependa ulimwengu.
He's going to take the one who loves him only.
Atachukua yule tu mwenye anampenda.
May the Lord help us
Bwana atusaidie
to put off ourselves
tujivue
like a snake.
saa vile nyoka
There's a time he put off his skin
samwa inatoshaka ngozi yake na inakuwa na ngozi mpya.
and wear the new one. May the Lord help us
Mungu atusaidie
to deny ourselves, brothers and sisters.
kujikatala, ndugu na dada zangu.
Amen.
Amen.
You know the flesh and spirit, they are fighting always.
Najua roho na mwili vinapigana kila siku,
But God gives you the free will.
lakini Mungu anatupatia
The free will.
kipenda roho.
Amen.
Amen.
May the Lord help us to choose the right way.
Bwana tusaidie kuchagua vizuri.
As you know, this message was touching.
Najua hii ujumbe ilikuwa ikigusa.
May God help us to go and meditate on this word.
Mungu atusaidie kwenda kutafakari juu ya hii neno.
You can even watch on YouTube this preaching,
Unaweza hata iangalia ku YouTube,
so that you can even still think about your life.
juu unaweza endelea kuiwaza kujua maisha yako, sababu inasema
Because it says, everywhere we are,
kote kwenye tuko
the rapture can happen,
kunyakuliwa inaweza kuwa
or the death can happen.
au kufa inaweza kuwa.
Amen.
Amen.
This morning when I was coming,
Hii asubuhi wakati nilikuwa nikikuja,
there is a sister of brother from Congo.
kuko dada wa ndugu kutoka Kongo, ni mchungaji ndugu Bake.
Is a shepherd, Brother Bake. She is now in the living. She's now in the living. She's not living.
Ye hayuko tena miongoni mwa wenye hai.
She went to the hospital to give birth,
Alienda kwa hospitali juu azale,
but the Lord took her.
lakini Mungu akimchukua.
You see, so we need to be ready.
So tunapaswa kuwa tayari.
Amen.
Amen.
May the Lord bless his servant.
Mungu abariki mtumishi wake.
And we're going to continue to pray for him
Tuendelee muombea
so that God can empower him.
juu Mungu amuzidishie nguvu zaidi.
Amen.
Amen.
Let's just sing this little song.
Tuimbe hii nyimbo tu, ni fupi tu,
This is just a short one. When we think about our life.
wakati tunafikiri juu ya maisha yetu,
And then everyone gonna pray.
kisha kila mmoja ataomba.
It is a short one.
Ni fupi tu.
I surrender all. I surrender all, all to thee, all to thee, my blessed Savior. I surrender. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all.
I will lean, I will lean and trust Him in His presence daily life. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. Oh, to thee, oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, ninakupa, nakupa vyote, oh, ninakupa vyote. Hallelujah, Bwana Yesu mpendwa. May the Lord help us to surrender all our life to Him.
Mungu atusaidie kuweka maisha yetu yote kwake.
Surrender all our life.
Tuweke maisha yetu yote kwake.
To not have any kind of life we don't give to Jesus,
Kutokuwa na maisha ambayo hatupatie Yesu,
but to surrender all.
lakini kumupatia yote.
To say, yes, Lord, yes, Lord.
Kusema ndiyo Bwana.
Because the rapture
Sababu kunyakuliwa
is only the word bride.
ni bibi harusi neno.
People who are sealed with the Holy Ghost.
Watu ambao wametia muhuri wa Roho Mtakatifu
And we think about his coming.
na wanawaza juu ya ujio wake.
As when we think about his coming,
Wakati tunawaza juu ya ujio wake, ujiulize,
ask yourself, are you sealed with the Holy Ghost?
je, umeshatiliwa muhuri wa Roho Mtakatifu?
If not, why am I not get sealed?
Kama haiko vile, jua nini sijatiliwa muhuri?
Is it by disobedience?
Je, ni kuto kuheshimu
Is it in neglection of prayer?
au kukataa maombi,
Neglect the reading of the word?
kukataa kusoma neno la Mungu,
Neglecting the life consecrated to Him?
au kukataa maisha yoyote?
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Let's pray, everyone.
Tuombe kila mmoja,
And our brother Christophe will pray and remember those who are sick
na ndugu Christopher ataomba na akumbuke wale ambao wanagonjwa
and those who are in need.
na wale wenye mahitaji.
Let's all first pray.
Acha kwanza sio wote tuombe.
Seigneur Jésus, Créateur des cieux et de la terre. Dieu Tout-Puissant, Dieu bien-aimé,
Thank you.
merci Seigneur. Merci à cause de ta parole que nous avons écoutée.
Anybody can say no.
Merci pour l'onction, de la parole que tu as accordée à chacun de nous ce matin.
Thank you, Lord.
Et nous venons à toi, ô Dieu bien-aimé, pardonne-nous, Seigneur, nos iniquités, nos faiblesses, Seigneur Jésus-Christ, afin que toi-même, Père éternel, tu puisses, Seigneur, nous remplir.
God, ask to help me to self-belief, I take my because that's what life in this world burning everywhere, burning everywhere. Help me to stay to not get out, to stay outside, to be able to help life.
Dieu bien-aimé, Dieu Tout-Puissant, il est écrit dans ta parole que l'œuvre que tu as commencée, toi-même, tu la mèneras jusqu'à la perfection.
Give me strength. Give me strength.
Et nous croyons en cela, ô Seigneur Jésus-Christ.
Help me, help me. I trust in you.
Seigneur, pardonne-nous, nous avons failli, car nous sommes des humains.
Help brother and sister. Take them behalf.
Étends ta main puissante, ô Dieu bien-aimé, et souviens-toi de chacun de nous.
Because give them Give
Bénis, Seigneur, ta parole dans nos cœurs, notre Père bien-aimé.
Uondoe unafiki ndani yangu Seigneur, jaze Roho
Bénis le prédicateur du jour, notre Seigneur Jésus-Christ.
you power.
Tu l'as utilisé puissamment pour répandre, notre Père bien-aimé.
We need you, oh Lord. We need you, We thank you for your bless everyone.
Il a perdu son énergie, Seigneur. Remplis-le, ô Dieu notre Père céleste.
na Baba
Pardonne-nous et regarde-nous au travers le sang de Jésus-Christ, le sang qui a été Dieu, notre Père Céleste,
Dear Heavenly Father,
encore une fois de plus, nous te disons merci.
once again we say thank you.
Merci pour la portion de la parole que tu as réservée à chacun de nous, Seigneur.
Thank you for this portion of the world that you reserved for each one of us.
Dieu bien-aimé, Dieu de grâce,
God, Heavenly Father, God of the grace,
toi qui as fait la promesse,
you who made the promise,
tu es fidèle à ta parole.
you are faithful to your word.
Tu n'as jamais failli, Seigneur Jésus.
You have never failed, Jesus Christ.
Et tu nous as fait la promesse, ô Dieu bien-aimé,
You made us a promise, O Lord, that I'm going,
que je m'en vais et je retournerai, je vous prendrai afin que vous soyez là où je suis.
that I will come back so that you may be where I am.
Ce matin, Seigneur, ô Dieu bien-aimé,
This morning, O Lord beloved,
nous venons d'écouter ta parole.
we just came from hearing your word.
Cette parole est infaillible.
This word is infallible word.
Elle est digne d'être crue, Seigneur Jésus.
It is worthy to be believed.
Ô Dieu notre Père Céleste,
Oh Lord, our Heavenly Father,
nous croyons que Seigneur, sans toi, nous ne pouvons rien faire.
we believe without you we can't do anything.
Ma prière de ce matin, Seigneur, est que tu regardes chacun de nous au travers le sang qui a été coulé à Golgotha.
My prayer for this morning is that may you see us under the blood shed at Calvary.
Le sang de Jésus-Christ est notre Sauveur.
The blood of our Jesus Christ, our Savior, the God Almighty,
Le Dieu Tout-Puissant, le Dieu Tout-Suffisant.
the God enough of us.
Ton nom, c'est le Seigneur Jésus-Christ.
Your name is the Lord Jesus Christ.
Nous sommes venus devant toi, ô Dieu bien-aimé,
We came before you, O Lord beloved, with our sins,
avec nos péchés, avec nos faiblesses, notre Père bien-aimé.
with our weakness, O Heavenly Father.
Mais toi, tu as dit dans ta parole, vous tous qui êtes fatigués et chargés, venez à moi et je vous donnerai du repos.
Thou said in your word, all of you who are burdened, come to me and I will make you rest.
Ô Dieu notre Père Céleste, avec nos têtes inclinées, ô Dieu bien-aimé, nos mains levées vers toi, Seigneur, c'est ainsi d'abandon notre Père bien-aimé, que nous nous abandonnons entre tes saintes mains.
O Lord, our Heavenly Father, with our head bowed, our hands lift up to you. Oh, forgive, Lord. We do leave ourselves into your hands.
Pardonne-nous pour tout ce que nous avons fait qui est contraire à ta parole.
Forgive us what we did contrary to your word.
Bénis ta parole dans nos cœurs, Seigneur.
Bless your word in our hearts.
Bénis ton serviteur que tu as utilisé.
Bless your servant that you use.
Bénis mon frère, bénis ma sœur, notre Père bien.
Bless my sister, bless my brother.
Ceux qui nous ont suivis en ligne, ô Dieu bien-aimé, bénis-les aussi, notre Seigneur Jésus.
Those who were with us online, oh Lord, bless them as well.
Et ceux qui sont malades, Seigneur, tu es l'Éternel qui nous guérit de toute maladie, Seigneur Jésus.
And those who are sick, Lord, you are the Lord who heals us with all our sickness.
Ô Seigneur Jésus-Christ, qu'avons-nous fait pour qu'à ce temps de la fin, tu te révèles à nous?
Oh Lord Jesus Christ. Oh, what can we do? What have we done so that at this end time age you may reveal yourself to us?
Nous n'avons rien fait, Seigneur, mais c'est ta grâce envers nous, c'est ton amour envers nous, Seigneur, qui a fait de nous, Seigneur, en ce temps de la fin, que nous soyons tes fils et tes filles, notre Père bien-aimé.
Nothing we did, but it was your grace to us, your love to us, that made us this time of the end to become sons and daughters.
Ô Éternel, notre Dieu, encore une fois, Seigneur Jésus-Christ, nous t'invitons, Seigneur, à Sème, afin que tu conduises chacun de nous, notre Père bien-aimé.
Oh Lord our God, once more, Lord Jesus Christ, we invite you in the scene that you can guide each one of us, Lord.
Et partout là où nous serons, Seigneur, nous ne puissions pas, Seigneur, crier seulement que nous sommes les enfants de Dieu, mais la vie des enfants de Dieu ne nous suive pas.
And wherever we'll be, Lord, may we not only cry that we are children of God, but the life of children of God does not follow us, but we want to live the life of children of God.
Nous voulons vivre, Seigneur, la vie des enfants de Dieu, notre Père. Dieu bien-aimé, Dieu Tout-Puissant, pardonne-nous, Seigneur Jésus, pour tout ce que nous avons fait qui est contraire à ta parole.
Oh Lord Almighty, forgive us, Lord, to everything we did that is contrary to your word.
Nous sommes des humains, Seigneur.
We are human.
Nous sommes faillibles, notre Père bien-aimé.
We are feeble.
Nous sommes indignes au Seigneur Jésus-Christ.
We are not worthy, O Lord Jesus Christ.
Un seul est digne, c'est toi, notre Père bien-aimé.
One is worthy, it's you, our Heavenly Father.
Ô Dieu, notre Père Céleste, tu as dit dans ta parole que l'œuvre que tu as commencée, toi-même tu l'amèneras jusqu'à la perfection.
Oh Lord, our Heavenly Father, you said in your word that the work you begun, you will accomplish by yourself.
Nous croyons, Seigneur, que cette œuvre est notre Père bien-aimé, c'est toi qui l'as commencé, notre Seigneur Jésus-Christ.
We believe, Lord, that this work, oh Lord, it is thou who began it, Lord.
Et nous croyons, Seigneur, que tu l'amèneras jusqu'à la perfection, notre Père bien-aimé.
And we believe, Lord, you will accomplish it.
Ô Éternel notre Dieu, bénis Israël ton peuple.
Oh Lord our God, bless Israel your people.
Bénis tous les saints disséminés à travers le monde.
Bless all the saints around the world.
Bénis notre retour à la maison, notre Seigneur.
Bless our return home.
Dieu bien-aimé, Dieu Tout-Puissant, accepte, Seigneur, que lorsque nous allons encore une fois de plus nous rassembler, Seigneur, demain ici, que tu puisses nous parler au travers ton serviteur, Seigneur Jésus-Christ.
Oh Lord Almighty, accept, Lord, that when we gather again here tomorrow, may you speak to us through your servant.
Nous croyons que tu le feras, Père, parce que nous t'avons prié avec foi.
We believe you are going to do it because we prayed with faith.
Maintenant que nous voulons retourner, Seigneur, à nos maisons, accompagne chacun de nous, notre Père bien-aimé.
As we want to return back, go with us.
Éternel notre Dieu, te confions le reste de la journée à traiter cette main.
Oh Lord our God, we leave the remaining of the day oh, be exalted in the mighty name, the name of our Lord Jesus Christ.
Sois loué et sois exalté au nom puissant du nom de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen.
We pray thus, amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
We are reaching at end.
Tumefikia mwisho.
It was really good sermon.
Ilikuwa kabisa mahubiri mazuri.
May the Lord bless his servant more time.
Mungu abariki mtumishi wake.
Yes, yes, yes. We still with him.
Tungali naye,
Come again tomorrow at 12:30.
mukuje tena kesho na saa 6:30.
Amen. God bless.
Amen.
God bless you all.
Mungu awabariki.
May the Lord help us
Mungu atusaidie tukue sawa vile yeye.
to be like him. Everywhere,
Kwe fasi yote, kumanyumba, kukazi, mubarabara, fasi yote.
in the house, at work, in the road, every place. May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
We're going to read, let me just pray, and then we're going to read this song while we are dismissing.
Acha niombe kisha tutaimba wakati tutakuwa tuko na achana.
Amen. Let me just pray for short.
Amen. Acha niombe kwa mafupi.
Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba Mungu uliye mbinguni, tulianza nawe na ona tumemaliza nawe.
we start with you and we just finish with you. We thank you, Lord. Thank you for this service.
Tunakushukuru Bwana. Tumekushukuru juu ya hii kazi
Indeed, you was here.
kabisa. Ulikuwa hapa, tulikuona.
We saw you. Now, Lord, we don't want you to stay here.
Sasa hatupendi ubakie hapa, uende nasi Bwana.
Go with us, Lord. May our conduct
Mwenendo wetu
bring you back to us, Lord.
ikurudishe kwetu.
May our conduct draw us near you, Lord.
Mwenendo yetu ikuvutie kwetu.
Help us, Lord. Even our tongue.
Utusaidie Bwana kupitia ulimi wetu, uifunge mbali na vitu viovu.
May you ban our tongue for the bad things. Help us to speak good things of others.
Utusaidie tuseme mazuri ya wengine.
Help us to carry our cross, Lord,
Tusaidie tubebe msalaba wetu na tujikatale.
and deny ourselves. Thank you, Lord. Go with brothers and sisters.
Asante Bwana. Wende na ndugu na dada, wabariki.
Bless them. Whoever come to worship, bless them, Lord.
Mwenye anakuja kuabudu umubariki.
Oh, Lord, because they come to give this time to you, Lord.
O Bwana, jua amekuja kupatia wakati, uwabariki.
May you bless them. Bless them spiritually, physically,
Wabariki kiroho, wabariki kimwili na kivitu.
and material things, Lord. May you bless everyone here, Lord.
Bariki kila mmoja hapa.
Bless the student.
Bariki wenyewe ni wanafunzi.
May they perform well, Lord.
Amen.
May they perform well.
Oh, wafanye vizuri. Amen.
Bless the kids.
Bariki watoto,
May you help them to obey their parents.
wasaidie watii wazazi wao.
Bless the parents.
Bariki wazazi,
May you help them to treat the kids in the Lord.
wachunge watoto ndani ya Bwana.
Help us all to be in the world,
Tusaidie sie wote tubaki ndani ya neno, tusiende nje.
to not go out. Because outside the devil is rolling like a lion.
Juu nje shetani iko na nguruma saa vile simba.
Help us to stay in your word.
Tusaidie tubakie muneno lako.
In Jesus' name we pray.
Mujina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
We're going to sing this song while we dismiss. God bless you all. Maranatha.
Mungu awabariki. Maranatha.
75 collection of songs. Pour la joie que tu m'as donnée,